السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, tunaendelea na kuzungumzia masaili mbalimbali katika ilmu usul al-fiqh. Walillahi alhamd, katika darsa iliyopita tuliendelea na kuzungumzia al-adillatu ash-shar'iyyatu al-ijmaliyah sehemu ya tatu, na ndani yake tulizungumzia nukta tatu. Nukta ya kwanza, mpangilio na utaratibu wa adilla za kisheria wakati wa kufanya istidlal, na nukta ya pili tulitaja maneno mbalimbali ambayo yana alaka kubwa na neno ad-dalil, na mwisho kabisa nukta ya tatu tuliingia rasmi katika kuzungumzia dalili ya kwanza ambayo ni Al-Qur'anul Karim, dalili ambayo huhisabika kwa mujibu wa wanavyuoni mbalimbali wa usulul fiqhi na usulul tafsir kwamba ndio dalili kuu na ndio dalili mama katika adilla zote za kisheria ambazo tumezitaja katika durusi zilizopita. Amesema Ibn Asim Al-Gharnati katika mandhuma yake ya Murtaqa al-Wusul, alisema: aslul adillati al-Qur'anu ma kutib fi al-mushaf alladhi ittiba'uhu yajib anzalahu subhanahu ala an-nabi wa qala fihi bilisanin arabi. Haya ni maneno ya Ibn Asim yakiashiria kwamba Qur'ani ndio asili ya adilla zote za kisheria, ndio dalili kuu na ndio dalili mama ya dalili zote za kisheria ambazo tumezielezea huko nyuma. Leo hii biidhnillahi taala tunaendelea na mabhathi hii au maudhui hii ya al-adillatu ash-shar'iyyatu al-ijmaliyah sehemu ya nne, na biidhnillahi taala tutagusia nukta chache. Nukta ya kwanza kama inavyoonekana, wujuhu i'jazi al-Qur'ani al-Karim. Katika Qur'ani kuna aina na sampuli mbalimbali za i'jaz ambazo zimekuja. Wanavyuoni katika usulul fiqhi na usulul tafsiri wameelezea aina hizo za i'jaz kwa mapana yake. Kuna al-i'jazul bayaniyu, al-i'jazul ilmiyu, al-i'jazul balaghiyu, al-i'jazul lughawiyu, na aina nyingi za i'jaz ambazo zimeelezewa kwa mapana yake katika fani hizo ambazo tumezielezea. Lakini tumejaribu kufupisha kulingana na mustawa tulioanza nao. Tumetaja aina tatu za i'jaz. Aina ya kwanza, ikhbaruhu anil umami sabiqa. Qur'ani imeelezea na kutaja habari na visa mbalimbali za watu waliotangulia kabla ya umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu Hud, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwamba ndani ya Qur'ani ameelezea visa mbalimbali na habari mbalimbali za watu waliotangulia kabla ya umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na aya zimekuja ni nyingi katika Qur'ani. Hii ni mfano tu katika mifano ambayo imekuja katika Qur'ani. Kwa anayetaka zaidi basi anaweza kuelekea katika Qur'ani kwa ajili ya kupata faida zaidi. Aina ya pili ya i'jaz, ikhbaruhu anil umuri almustaqbaliyah. Qur'ani imeelezea mambo mbalimbali ambayo yatakuja kutokea katika zama zinazofuata. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Alif Lam Mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Aya hizi zikiashiria kwamba Wafursi watakuja kushindwa na Warum. Kama inavyofahamika, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Wafursi dola yao ilikuwa na nguvu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Alikuja akaelezea kwamba Wafursi hao dola yao itakuja kuanguka na Warumi watapata ushindi, na hayo yalithibitika wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maeneo mengi ambayo Qur'ani imeelezea kwamba kuna mambo yatakuja yatatokea katika mustakbal au katika maisha ya baadaye, na hayo yamethibitika na bado mengine yataendelea kuthibitika biidhnillahi ta'ala. Aina ya mwisho ya i'jaz, tahaqququ alhaqa'iq alilmiyati bihi, kuthibitika kwa mambo mbalimbali ya kisayansi kwa kupitia Qur'ani. Hivi sasa wanasayansi mbalimbali wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu wamethibitisha mambo mbalimbali katika Qur'ani, mambo ambayo yameelezewa na Qur'ani na yana alaka kubwa na sayansi, na wanasayansi hao wameelezea katika vitabu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Anbiya, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, hivi hawaoni wale ambao waliokufuru kwamba mbingu na ardhi vyote hivi viwili vilikuwa ni kitu kimoja kilichoungana, fafataqnahuma, tukavitenganisha, tukajalia mbingu saba na ardhi saba. Na ifahamike kwamba ndani ya Qur'ani sayansi iliyozungumziwa ni aina tofauti tofauti. Kuna sayansi ya mimea, sayansi ya kuumbwa kwa mwanadamu na ukuaji wake, na mambo mbalimbali ambayo yameelezewa na wanasayansi wa hivi sasa katika kuizungumzia sayansi hiyo ndani ya Qur'ani. Haya ndio maeneo makuu matatu ambayo Qur'ani imekuja na kufanya i'jaz, na kama tulivyosema kuna aina nyingi za i'jaz kwa kupitia lugha yake, kupitia balagha yake na fasaha yake. Wanazuoni wameelezea kwa mapana zaidi katika usulu tafsiri na usulu fiqh. Nukta ya pili, kama inavyoonekana, maana tawaturi. Katika taarifi al-Qur'anul Karim tulielezea kwamba Qur'ani njia ya kuinukuu kwake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwa njia ya tawatur. Sasa ni nini maana ya tawatur? At-tawatur lughatan at-tatabu', ni kitu kufululiza. Hii ndiyo maana ya at-tawatur. Kwa hiyo almutawatiru huwa ma jaa ba'dhuhu fi ithri ba'd, ni kitu ambacho baadhi yake kimekuja baada ya baadhi nyingine. Lakini maana ya mutawatir katika istilahi au katika matumizi ya usuliyun, wao wamesema ma rawahu jama'atun yu'manu 'adatan tawatu'uhum 'ala al-kadhib, ni kile ambacho kimepokelewa na kundi la watu, lakini panaaminika kawaida kutokubaliana kwao juu ya uongo wa hicho walichokipokea. Kwa hiyo Qur'ani, njia ambayo imetumika katika kuinukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia ya tawatur, na kundi baada ya kundi wameipokea Qur'ani hiyo hadi kufikia katika zama tulizokuwa nazo, na hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea katika Qur'ani hiyo. Na hii ni miongoni mwa miujiza ya Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kukihifadhi kitabu chake kama alivyoelezea katika aya mbalimbali. Sasa baada ya kuthibitika kwamba Qur'ani imetufikia kwa njia ya tawatur, ni ipi hukumu yake? Nukta ya tatu, kama inavyoonekana, hukmuhu, hukmu ya Qur'ani au hukmu ya mutawatir, yufidu al-ilma al-yaqiniyya alladhi la yadkhuluhu ash-shakk. Qur'ani inatakiwa tuiamini, na kuiamini kwake ni kuiamini kwa yaqini kabisa. Tutakuja kuelezea katika level inayofuata ya usulul fiqh, wanaelezea kwamba kuna maratibul idraki. Hatujaelezea katika mustawa huu kwa sababu hizi maratibul idraki zina alaka kubwa na ilmu al-mantiq, lakini kiufupi kwamba mwanadamu au Muislamu anatakiwa aamini kwa yaqini kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na njia iliyotumika katika kuinukuu Qur'ani hiyo ni njia ya tawatur, na hatimaye imetufikia katika njia hiyo, na hakuna shaka ndani yake na hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea ndani ya Qur'ani hiyo.
Kwa hiyo tawatur yufidu alilma alyaqiniya, inajulisha juu ya elimu ya yaqini, elimu ya 100% kwamba hakuna shaka ndani yake. Qur'ani hiyo imetufikia katika njia ambayo ni salama kabisa. Nukta ya nne, kama inavyoonekana, alqiraatu almutawatira. Katika Qur'ani kuna aina nyingi za qiraat kama zilivyokuwa mashuhuri, wanavyuoni wameelezea. Sasa aina hizi za qiraat zipo ambazo zina khilafu ndani yake na zipo ambazo ni muttafaqun alaiha. Wanasema kwamba alqiraatu sab'u, aina saba za qiraat ambazo wameelezea wanavyuoni mbalimbali katika vitabu mbalimbali vya usulu tafsiri au katika fani hii ya qiraat, aina hizi saba hakuna khilafu baina alulama, wanavyuoni wote wa usuliyun, wanavyuoni wote wa usulu tafsiri wamekubaliana kwamba aina hizi za qiraati zimethibiti na kuthibiti kwake zimethibiti kwa njia ya tawatur. Aina ya kwanza ya qiraa ni qiraa ya mwanachuoni Nafi' al-Madani, aina ya pili Abu Amr al-Basri, aina ya tatu Ibn Kathiri al-Makki, aina ya tatu Amir al-Shami, aina ya tano Asim al-Kufi, sita Hamza al-Kufi na mwisho kabisa al-Kisaiyu al-Kufiyu. Hawa ni wanavyuoni saba ambao wamekuja na aina mbalimbali za qiraati ambazo kama tulivyosema hakuna khilafu baina alulamai katika kuthibiti kwake, na kuthibiti kwake ni hoja kwamba aina hizi zote za qiraati zinaweza zikatumika kama hoja au kama burhani katika kufanya istidlali katika kadhaya mbalimbali za kisheria. Aina ya pili ya qiraati ambazo zina khilafu ndani yake ni aina tatu. Kuna qiraa ya mwanachuoni Yaqub al-Hadrami, aina ya pili Abu Jaafar al-Madani, na aina ya mwisho ya tatu ni Khalaf al-Kufi. Hizi ni aina kuu tatu za qiraat ambazo kuthibiti kwake au kuzitolea kwake hoja katika istidlali kuna khilafu baina al-ulamai, lakini wanavyuoni mbalimbali akiwemo Ibn al-Jazari na wengineo wamejaribu kuelezea kwamba kiujumla wake kwamba aina zote 10 za qiraati ni hujja na pia vile vile zinatumika katika kufanya istidlali, na aina hizi za qiraati 10 zote kwa ujumla wake zimethibiti kwa njia ya tawatur. Tutakuja kuelezea kwa mapana yake katika levo inayofuata biidhnillahi taala, aina hizi za qiraati kwa mapana yake biidhnillahi taala. Kwa leo hii tunaishia hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.